Sawa. Ndugu wa Tanzania, tumeshuhudia kuongezeka kwa migogoro ya wakulima na wafugaji. Migogoro ya wakulima na wafugaji chanzo chake ni uhaba wa maeneo ya malisho, kwa sababu maeneo ya malisho kutokana na sera mbovu za viongozi na wabunge wa CCM ambao ni wepesi kwenda kutafuna nyama mnadani pale Dodoma. Sijui wanafikiri hawa ng'ombe wanachungiwa kwenye matumbo ya wachungaji, kwa sababu pale mnadani ukienda wabunge ni 60% wako wanatafuna mishikaki, lakini wabunge hawa hawa hawafikiri utaratibu wa kutenga maeneo ya wafugaji na kuyapima. Tunapima hifadhi kila mahali. Niambie, serikali itoke ituambie kwa mwaka jana imepima maeneo mangapi ya wafugaji na yako wapi na yana ukubwa gani? Serikali ndio inayowagombanisha, serikali ya CCM ndio inayowagombanisha wakulima na wafugaji ili baadaye ipate fursa. Yaani kuna viongozi wameshajiwekea mfumo wa kupiga minada hii mifugo ya wakulima. Nenda kule Mwanza kule, watu maeneo yote ya machungio yamepimwa mpaka mengine yamekuwa mahifadhi. Wale Wasukuma wanazunguka kila sehemu. Miaka mitatu minne ijayo Wasukuma wote watakuwa ombaomba barabarani, kwa sababu mifugo yao yote ambayo ndio mfumo na ndio njia yao ya kiuchumi ya kujipatia kipato halali itakuwa imepigwa mnada na imechinjwa, nyama zimepelekwa nje, zingine zimeliwa hapa ndani bila mpangilio maalum. Watanzania tupige kelele. Hawa wafugaji nao ni kazi halali. Wakulima na wafugaji, mgogoro wao unachochewa na uzembe wa serikali ya CCM ya kunyang'anya maeneo ya ufugaji. Kwa mfano saizi unawatoa Wamasai Ngorongoro na wapeleka Msonera. Pale pale unapowapeleka wenyeji wenyewe hujawalipa fidia ipasavyo, wanalalamika. Alafu unakwenda kumpa Mmasai eka 2 na nyumba ya vyumba viwili. Hivi wewe kweli unafahamu utamaduni wa Mmasai? Unataka kumgeuza Mmasai awe Mnyakyusa? Mmasai ni potential polygamy. Ana namna yake ya ujenzi. Fahari ya Mmasai ni eneo lake la malisho, sio nyumba anayoishi. Wewe usimwambie Mmasai tunakuwekea nyumba sio yenye maji, yenye umeme. Hajashindwa. Mmasai angetaka hata kujenga gorofa anayo, lakini yeye anaamini kutunza mazingira na ana mfumo wake rafiki wa maisha. Kwa nini hauheshimiwi na kurasimishwa? Watanzania tupige kelele, serikali ipime maeneo ya kutosha ya mafugaji na hifadhi zipunguzwe. Hizo hifadhi mnazoona watu wanajaa huko kupiga marisasi wanyama, maeneo mengi yalikuwa ni maeneo ya malisho, lakini saizi ni askari gemu wako kule. Ukiingia mtu na ng'ombe wanakuua, unapotea. Ng'ombe wanapigwa mnada. Haki ya kupata kipato halali imepotea. Mkulima analima mazao kwa shida kubwa, pembejeo shida. Amepata mazao yake, anakuja mtu aliyekuwa kila korosho na sharubati huko mjini, anampangia mkulima sehemu ya kwenda kuweka masoko. Haruhusi kwenda kutafuta soko lenye bei ya ushindani. Then we call it a government.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.